Kamaa teneeku itua naa nyoo maana ewa todua.
Anga la majonzi, simanzi, huzuni na kilio ilifunika familia ya Legei pamoja na jamii baada ya kumpoteza mpendwa wao kwa mtutu wa bunduki chini ya majambazi sugu. Marehemu Joshua Legei alizaliwa mwaka wa 1990 ambapo alikuwa akihudumu kama askari wa National Police Reserve almaarufu NPR, huku akichangia kuleta amani. Kwa upande mwingine, kazi iliyokuwa ikiwakondolea macho ni wazi kuwa ni ya kupambana na wezi ambao ni magaidi sugu wanaotumia mtutu wa bunduki kuhangaisha jamii na kuwaibia mifugo pamoja na kumfyatulia risasi kila aliyejaribu kuwanyima kutekeleza uhalifu wao. Joshua Legei pamoja na wenzake walitekeleza kazi yao sawasawa bila uoga kuhakikisha kuwa wanakabiliana na wezi hao kwa vyovyote vile, usiku na hata mchana. Mwenda zake alikutana na mauti alipokuwa akikabiliana na wezi waliokuwa wamewaiba ng'ombe eneo la Lebarua ambayo iko katika kaunti ya Isiolo. Wezi hao walikuwa wamejihami kwa silaha hatari wanazomiliki kwa njia isiyo halali. Majambazi hao sugu waliomfyatulia risasi na kumwacha akiwa hali mahututi, huku wenzake wakijaribu kadri ya uwezo wao kuokoa maisha yake kwa kumpeleka hospitalini. Hili lilifanikishwa na ufadhili wa gari kutoka kwa Director wa Peace and Cohesion kaunti ya Isiolo, zoezi ambalo halikufua dafu, kwani wakiwa safarini kuelekea hospitalini basi alikata roho na kuiaga dunia. Taarifa ambayo iliwahuzunisha wengi, huku kifo ya sampuli hii ikiendelea kuwaacha wajane pamoja na watoto mayatima. Tuliungana na familia, marafiki pamoja na askari wa mbuga ya uhifadhi wanyama wa Borana, Ilng'wesi, Lebarua, Northern Rangeland Trust almaarufu shirika la NRT, huku pia afisi yote ya Peace and Cohesion kaunti ya Isiolo wakifika kumsindikisha mwenda zake. OCS Bwana Kiptoo kutoka kaunti ya Isiolo eneo la Kulamawe pia alifika kutoa rambirambi zake. Tazama kilio ya kina mama hawa, kila wakati wanaishi kwa hofu ya kuhangaishwa na majambazi wasio na huruma ya kukutoa uhai. Hapa kilio ilianikiza hewa, kwani ni bayana kuwa ni uchungu kumpoteza kijana mdogo ambaye ndo tu ameanzisha familia na kutoweka duniani, huku majukumu yake ya kuitumikia familia yake ikibakia pengo lisilozibika daima. Tazama mtoto huyo mdogo akilia, asijue la kufanya, kwani dunia hii isiyo na huruma imempokonya babake mzazi. Moja kwa moja niliweza kufika hapa. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, ni umati mkubwa walikusanyika tayari kwa shughuli ya kuichimba kaburi ya kumpumzisha mwenda zake, kaburi ambalo siku nenda siku rudi imekuwa ikiwapokea ndugu zetu, wazazi wetu, na wala suluhu haijawahi patikana. Swali likiwa ni je, janga hili litawahi kupata suluhu ya kudumu? Tulinaza kanda hii ya video, mtoto huyo mdogo akisimama huku akitazama umati wa watu waliokuwa wakimzika babake, asijue hawezi wahi kumwona tena katika uso wa dunia, huku wale waliotekeleza unyama huu wakistarehe kule walikotokomea. Umati mkubwa hakika walikilaani kitendo hicho na kumwomba Mwenyezi Mungu awape suluhu ya kudumu daima. Amani ni kitu muhimu, ushirikiano pamoja na upendo. Tunaomba serikali ya Jamhuri ya nchi yetu ya Kenya kuingilia kati na kuweza kutatua janga hili, manake kifo ya namna hii ni sawa na msumari moto juu ya donda. Nikiripotia makala haya ndani ya runinga pendwa ya Jogi, nikiwa Olchorrai Lebarua, kaunti ya Isiolo, niite Joseph Gilisho, mwanahabari wako. Pia tunasema makiwa kwa familia, Mungu azidi kuwatia nguvu. Pumzika pema palipo wema peponi.
Ekijo naa metaa ore lootaasa ena, ore irkiyo kintayutuo tene naa ninye shoroo.
Ekijo ashe oleng. Oltung'ani pooki otii ene, ekinshukuru amu itareto iyiook tentoki pooki oshiake naret iltung'anak. Metaa ekijo ashe oleng. Mikiata irkumok likindim airoro amu iroro lelo tasati ajo iroro tedukuya, naa ina ake esipata. Enashe ake openy ayieu nanu ashuku ajo ashe oleng toltung'ani pooki oyewuo ene. Itareto iyiook sii ake abaiki toomali inchi, metaa ekijo ashe oleng. Ore sii enkae, Etii daa apa iltung'anak oisaidia amu ore NRT isaidiayie yiok ishoo ngarrin, nikintoki sii ake atum eilata toonkulie anaa lewa. Kitumutumo naake msaada toong'uejitin kumok oleng metaa ekijo ake ashe oleng. Ekishukoki pooki enashe, ekishukoki pooki enashe oleng amu ketareto yiok, netareto yiok oltung'ani pooki. Kwa hivyo mekiata irkumok, neeku ekijo ashe oleng.